Tuungane, tuache ukabila, tupendane. Inueni huyu wa Mumbi apate network kubwa, alete wageni wengine. Si mnaona Kimani amepita hapa sahi? Si ametuachia kama milioni 5 na marafiki yake? Sisi tukichanga milioni nyingine 7 hapa, si tutakuwa tumesongesha hii area? Ama namna gani? Ndio mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa sana. Mambo ya ukabila imetuletea hasara kubwa katika taifa la Kenya. Mimi nilikuwa supporter ya Mwai Kibaki. Ni ile tu William Ruto alikuwa hapo. Lakini ningekuwa na uwezo, ule mzee alifanya maajabu. The first 2 years, 3 years ilikuwa mlima namna hii. Lakini after 5 years kila mahali tulikuliona lami, tukaona watoto wetu wamepelekwa shule, akalete CDF, akatoa karo ya shule ya primary. Sasa huyu mwingine amefika, amesukisha fertilizer kutoka 7,000 mpaka 2,000. Ametoa dola shilingi 160 mpaka 127. Ametoa sukari ilikuwa 240 mpaka 120. Ile unga ilikuwa inauzwa pale supermarket 240, saa hii iko 90. Yaani hiyo mambo yote unaona hao wengine tu wanakashifu, hawasemi yale mzuri. Mbona kama wewe ni kashifu mzuri useme William Ruto amefanya 1 2 3 4, lakini baada hajaongezea 1 2 3 4. Hiyo ndio ukashifu ya ukweli. Tunaelewana jameni? Bas, mimi sitaki kuongea kupita hapo kwa sababu nimeona watu wamedansi hapa, wamefurahi. Hata mimi ningepewa mama moja ya mboga. Mama mboga. Moja tu huyu ametosha. Huyu ametosha. Huyu ametosha. Kwanza huyu ni bottom up hatari, ona. Umeona bottom up? Hata hana viatu. Nitakanunulia rabas. Si ndio? We. Utuweke wimbo mzuri hapo. Eh? Gen Z. Sasa Gen Z mimi sijui hiyo yenu ya kufanya hivi. Eh? Mtanifunza? Unasikia huyu ni mtu ya kibarua. Na unataka kufanya biashara gani? Unataka kufanya biashara. Eh. Si mnyamaze. Mnapenda pesa. Huyu ni mfanyie bottom up. Kabisa. Anasema anataka duka. Huyu anaweza kufanya duka? Ati ya kuanzia 50. Si nikapea kamia. Eh? Utaenda wapi? Haya. Si nimekafanyia ka bottom up. Nikadunge 100. Aenda atengeneze nywele. Anunue rubbers. Na afungue duka, si ndio? Ama ni aje? Haya. Niwaulize. Wacha niwaulize swali. Niwaulize swali. Maisha huyu imebadilika haijabadilika? Imebadilika. So hii ndio mnasema tusifanye? Wangapi wanasema tufanye? Wangapi wanasema tufanye? Wangapi wamenituma na salamu ya William Ruto? Salamu ya Kithure Kindiki? Asanteni sana. Wacha tufanye harambee sasa. Eh? Gen Z. Gen Z, Gen Z, Gen Z. Haya, kuja Gen Z. Sasa huyu ka Gen Z. Wewe Kororia kuja.
Mimi siwezi dance na Gen Z. Niko na Gen Z kwa nyumba wengi sana. Ah, niko na Gen Z. Huyu hana Gen Z.
Leo ni Jumamosi, saa ni saa 6. Imefika ile siku ya kukubali mimi ni cheater. Naamkia supu na Oktoba na saba shida ni kitu. Tatu mtu anaambia nitembee jaba niko na upako wa ndoto bado inanitatiza naweza tena mwaka zima. Lakini bado sijapata short one tu unaweza penda kujimarinate.
Ati inafanywa aje? Sasa hii ka Gen Z bado unasoma? Unasoma wapi? Alafu? Haya. Si niliwaambia hii matu Gen Z, Gen Z. Kalemaliza alimaliza 2020 2023. Anataka kujoin campus lakini hana kakitu. Si ndio? Sasa huyu nikikasomesha kuna makosa? Bas. Enda pale peana particulars yako yote pamoja na namba ya simu, takusomesha kuanzia first year mpaka fourth year. Katu Gen Z. Haya, leteni pesa wewe. Wadosi, kujeni hapa, leta pesa. Tuchange pesa tuende nyumbani. Wajumbe wote kujeni hapa na kila mtu tuchange pesa. Bottom. Haya, wewe. Shh. Nataka msikie sasa pesa, sawa sawa? Nataka mnyamaze msikie pesa. Wapi pesa ya Mumbi? Wewe ndio wa mwisho. Haya, kujeni jameni.
Igongona rĩrĩa ngũruta ĩtĩkĩrĩka harĩ we, tondũ rĩetĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda. Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga.
Haya, panda kidogo, panda kidogo.
Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra.
Wapi pale pa kuweka pesa? Ama tuweke hapa? Eh? Nani anashika hii pesa? Wapi mkebe ya pesa ya Mumbi? Oh. Wewe mwenyewe ushike. Haya. Shh. Nataka mrudi nyumbani mjue nani alitoa pesa, sawa sawa? Nyamazeni. Nyinyi watu ya media, tafadhali funga hii vitu yenu na muende. Hataki mwanze kusema tulitoa milioni 100 sijui nini. Unajua nyinyi na fitina. Haya, kujeni wadosi. Haya, mama wetu Mokami kutoka hapa Nyeri County ametuletea shilingi 100,000. Na ako na uniform. Ako na uniform ya timu zetu zote za mpira hapa 7. Atapeana baadaye. Senator wetu huyu jamaa mnamjua? Huyu wa Matinga. Huyu jamaa ni jamaa wa nguvu sana. Na ni jamaa wa msimamo kali. Kwa sababu alikataa hiyo maneno kusema sasa watu wetu walipiga kura tena tuende tuanze kuomba huko. Huyu jamaa msimame na yeye. Ako na msimamo kali na anatakia Nyeri kazi mzuri. Ametuletea shilingi 100,000. Time imeenda. Mama Faith. Mnajua huyu Mama Faith? Anatoka wapi? Nyandarua. Ametuletea shilingi 100,000. Haya. Huyu Bai. Mnajua huyu Bai kutoka Ukambani? Ameweka kwa simu ya Mumbi shilingi 100,000. Sabina Chege. Mnakajua haka? Eh? Kasupu. Atue bado ni msupu.
Hapana, kwa enjoy. Shilingi 100,000. Mama wetu Fero alikuwa katibu wa chama na alichunga sama SG1 wa UDA. Shilingi 100,000. Anjo wetu.
Production.
Kibali, huyu Yesu amenipa kibali. Kibali, Yesu amenipa kibali.